Tulikuwa tumechukua break kidogo. Kwa wewe ambaye ndio unaingia sasa hivi, mimi ni Gladness Douglas na channel yangu ni Safari, Glady Safari. Kwa hiyo awali nilikuwa nimetangulia na message ya leo ama mwendelezo wa leo ulikuwa ni katika miujiza ambayo Mungu anatutendea kwa watoto wetu, aidha tunapo jifungua watoto wetu au tunapolea watoto wetu, kuna safari. Na hii safari Mungu amekuwa pamoja nasi katika hii safari kututendea miujiza ya aina mbalimbali. Mimi nimekuahidi na nilikuahidi na ninaendelea na miujiza ambayo Mungu amenitendea au Mungu alitutendea katika familia yetu. Mungu ametutendea mimi na mume wangu miujiza mbalimbali kwa kila mtoto. Na kukutaarifu tu au kukupa muhtasari kidogo, tuna watoto wanne, mimi na mume wangu, watoto wa kiume wanne. Na katika hao watoto wa kiume wanne, wawili wao wametuletea mabinti. Unajua, usikate tamaa unapokuwa na vijana, labda mmepata watoto watano wa kiume ama sita wa kiume, na usivunjike moyo ukasema oh, sasa sinaga hata katoto ka kike. Mi mwenzio nimeletewa watoto wa kike wazuri wawili, wazuri, warembo, eh? Wanampenda Mungu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tuna watoto wanne wa kiume na tuna mabinti wawili wa kike. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo, na tuna wajukuu pia. Sasa nilikuwa kwenye muujiza ambao Mungu anatutendea, na Mungu alitutendea kwa mtoto wetu wa tatu ambaye naweza nikasema ni Meshak. Nickname, nimewapaga nicknames. Wa kwanza Daniel nickname, wa pili Shadrach nickname, na wote hao nimeshatoa shuhuda zao jinsi mahali Mungu amewatoa, safari Mungu ambayo amewapitisha. Sasa niko watatu ambaye ni Meshak nickname. Yeah. Nimeeleza kipindi kilichopita, nimeeleza safari ilivyoanza ya ujauzito, nikaieleza, na ninafikiri ama ninakumbuka tumefikia mahali ambapo niko hospitalini na nimeongea na daktari na tayari matibabu yameanza. Wewe ninayekupa juu juu tu utaenda kuangalia hiyo ya kwanza ilikuwa inasemaje ya muujiza wa Meshak, mtoto wetu wa tatu. Na niko hospitali bado, na kesho yake ndo nilikuwa natakiwa niende nikapimwe ultrasound ya kuonyesha ni jinsi gani safari ya mtoto imeenda na safari ya mtoto imefikia wapi katika tumbo. Na baada ya kwenda kupima, baada ya kwenda kuangaliwa, kesho yake kweli asubuhi nikaenda ultrasound, na nataka kukuambia kwamba kuna muujiza ulitendeka. Baada ya kwenda kwenye ultrasound, hata madaktari walishangaa, walifurahi, sio kushangaa, kwa sababu tayari wao ndio walitoa solution ya njia mbili. Njia moja, tusafishe, tuondokane na hii, uwe mzima wewe. Njia ya pili ambayo mimi nilikubali kumeza dawa ambazo zingenitesa sana, lakini hatimaye zingeleta matokeo mazuri. Nataka kukuambia kwamba muujiza wa Mungu ulitendeka hapo kiasi cha kuwafurahisha hata madaktari, kwa sababu nilikuwa nakuwa na madaktari karibia wawili ama watatu kwa pamoja. Kweli walifurahi sana wakati ile ultrasound ikiendelea kuzunguka, wakawa wanaambiana lugha zao za kidaktari na nini basi, na wakajaribu kutafuta ile loop niliyokuambia, Copper T loop. Wakajaribu kuitafuta, wakajaribu wakashindwa. Nilikuwa nimekunywa maji mengi, waliniambia ninywe maji mengi, nikanywa maji mengi. Wakajaribu kuitafuta, hawakuiona. Wakaniambia huenda ilikwisha toka bila wewe kujua, au imejificha sana, lakini wakati wa kujifungua basi itatoka pamoja na mtoto atakapokuwa akizaliwa. Okay. Ndivyo ilivyokuwa, na nikaambiwa utaendelea vizuri. Nikapewa dawa za kuongeza dawa za vitamins, za nini, za damu, za nini, na kuambiwa kula vitu vingi, vyakula vya kila aina ambavyo vingeweza kunisaidia katika safari niliyokuwa nayo. Hapo sasa tayari tumeshaingia miezi 4 na tunaenda mwezi wa 5 kwa kukaa hospitali. Sasa tunaenda mwezi wa 5, hata nasikia sasa mtoto anacheza. Wow. Nikafurahi, tukaendelea vizuri, tukaendelea kumtukuza Mungu kwa muujiza aliyoutenda na ushindi tulioupata kwamba mtoto yuko anaendelea vizuri. Kwa hiyo safari hiyo iliendelea vizuri na mpaka wakati wa kujifungua ulipofika. Tukaenda, nikapelekwa kujifungua na nikajifungua salama. Hakukuwa na tatizo lolote, hakukuwa na ugumu wowote na shida yoyote. Shida ni za kawaida. Hata mtu akikwambia yani nilienda tu kama naenda tu kama kutoa na kurudi, bwana, Kapo kashida, lakini sio kale kakupigisha makelele bwana, lakini kashida kapo. Kwa hiyo nikaenda nikajifungua kwa kweli, na mimi naweza nikasema sikuwa na shida kubwa, lakini nilijifungua salama na mtoto akatoka vizuri. Na historia yangu walikuwa naijua kwamba sasa watahitaji kuangalia, kuwa na uangalifu wa kujua loop imetoka ama haijatoka, ili wahakikishe kwamba ninakuwa sawa. Kwa hiyo manesi wale wakatafuta mtoto alipozaliwa wakaangalia, hakuwa nayo, maana walisemaga eti mtoto anatoka nayo ikiwa hapa kwenye kichwa, hakuwa nayo. Wakaangalia ndani ya placenta, wakaijaribu kuangalia kwa umakini, hawakuiona. Kwa hiyo wakaniambia ilitokaga wakati bila wewe kujua. Basi nikamaliza vizuri na Mungu akatusaidia tukarudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani nikaanza kutunzwa uzazi. Unajua tena huko kwetu huko mzazi anatunzwa labda miezi miwili, mwezi mmoja, wenye bahati miezi miwili, na wale ambao ni wazoefu ama wa makabila fulani wanaenda mpaka hata miezi 3. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa ni mmojawapo wa miezi 3. Lakini safari yetu ikaondoka vizuri hospitali, tukarudi nyumbani nikiwa tunamshangilia Mungu kwa muujiza wa huyo mtoto, mtoto ni zuri la kiume, mtoto mpole. Basi tukarudi nyumbani tukakaa, nikaanza kula uzazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mtori unapikwa, uji nini, siku ya tano, ya sita, ya saba. Siku ya saba nilipata maumivu makali ndani ya tumbo la kizazi ambayo hayawezi kuelezeka, ambayo hata mtu anaokwenda kujifungua yani huwezi kumfananisha na maumivu niliyoyapata. Yalikuwa ni maumivu mabaya sana, maumivu makali. Sitaki hata kuona mtoto, sitaki kuona kitu chochote, ni maumivu makali. Mume wangu akaamua hapana, ili twende hospitali. Tukatafuta gari tukaenda hospitali. Yani imagine ile kwenda hospitali na zile barabara zetu, hutaki gari litingishike. Yani hata afadhali ukienda kujifungua hata likitingishika unasikia raha kidogo, yani inakuwa kama mtoto anasogea kidogo. Lakini hii hutaki gari litingishike, yani ni moto unawaka. Na mimi sijui, hata wakati nilipokuwa nalishwa uzazi sijajiangalia kwenye kioo nikajua kwamba rangi nilionayo ni nzuri, Naendelea kupata rangi nzuri na nini ile ya mzazi. Unajua tena mtu ukikaa ndani hata siku 7 siku 3 umekaa ndani hujatoka, si kuna kuwa na karangi fulani hivi kazuri zuri, yani huyu ni mzazi sasa nakolea. Mimi sikuwa najijua wala najiangalia kwa yale maumivu ambayo niliyapata siku hiyo, lakini kumbe nilikuwa, yani mtu akiniangalia tu, daktari yote akiniangalia, manesi yote akiniangalia tu nimetokea hivi, anajua huyu mtu ni anemic, anajua huyu mtu hana damu. Yani macho, hata yule aliyekuwa akinilisha uzazi hakuwa ametambua kwamba mwenzangu, mbona nakulisha uzazi lakini macho yanaonekana kama hauna damu, mikono meupe hakuna. Basi mimi kufika tu hospitali hivi ni tayari huduma ya kwanza, wakaniambia wewe hauna damu, kwa hiyo kitu cha kwanza ni tupime ni nini, kuna shida gani? Oh, samahani, nirudi nyuma kidogo. Wakati tumbo liliponiuma, tumbo la kizazi liliponiuma, yani ilibidi yule aliyekuwa ananitunza uzazi amuite Mungu. Akamuita Mungu, akanishika, akamuita Mungu, akamwambia wewe Mungu ndio unajua nini kinachomtesa mtumishi wako. Tunaomba ukifunue kile kitu kinachomtesa mtumishi wako. Mbona amejifungua salama? Mbona amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alikuwa mzima, siku ya 4, ya 5, ya 6 mbona imekuwa ni hivi? Maana siku ya 7 ndo nilipelekwa hospitali. Sasa hiyo tulipomaliza kuomba hivyo, hiyo siku ya 6 sasa nikawa najisikia kwenda uani ama kwenda bathroom ama kwenda jina lingine sijui ama kwenda msalani labda hivyo tuseme. Kwa hiyo nikawa najisikia kwenda, wengine wanasema kwa bafu. Nikawa najisikia kwenda huko kwa namna ambayo sio haja kubwa wala sio haja ndogo wala yani ni kitu cha maajabu maajabu, kama kuna kitu kinatoka ama kama kuna mtoto anatoka. Nikasema mawazoni, nikasema huenda labda nilikuwa na mapacha hawa wakujui, mapacha mmoja amejificha huku ndani ndio saizi anataka kujitokeza. Kwa sababu ni nini hiki kinatoka? Kwanza nina uchungu kama wa mzazi wa kujifungua, pili kuna kitu kama kinatoka. Basi mimi nikaenda kule bafuni, nikajitahidi nilivyoweza, ikuwezekana. Nikisimama tu kama nataka kutoka, hicho kitu kinatoka. Sasa nikasema basi wacha nisikie, nisimame nione ni nini hiki kinachotoka. Na nikawa labda hapo nikisimama hivyo nasikia kwa kweli kama kuna kitu kinatoka, nisije nikasema sije kwa ni mtoto bwana akanani akaanguka nikawa nimepoteza mtoto, enda ujui bwana mapacha hawa wanazaga sijui hicho kitu. Lakini kwa sababu kwa nini nikisimama kama kuna kitu, yani maumivu makali ya kujifungua na kama kuna kitu kinatoka. Basi mimi nikajaribu njia niliyoiweza, na baada ya kujaribu hiyo njia niliyoiweza kwamba Mungu toa hiki kitu basi kinachotokeza ni nini, hebu ukitoe, kama kuna kitu chochote cha hatari naomba ukitoe. Kwa kweli kilitoka, na kilipotoka nilikuwa nimekinga na nimejizuia na toilet paper na kuangalia, nilipiga kelele isiyo ya kawaida, kwa sababu kuangalia ilikuwa ni ile loop. Loop ni copper T, lakini sasa hata ilipokuwa ninataka kuwekewa nilionyeshwa ilikuwa kabisa ni kama kopa. Nafikiri hiyo rangi ya kopa kila mtu anaifahamu, ilikuwa hivyo, lakini imegeuka, ile kopa yote imeondoka, imekuwa kama silver, silver iliyoharibika, yani silver iliyochakaa, silver iliyopata kutu. Ndivyo hiyo lupu ilivyokuwa. Lakini si ni lupu, si nimeiona imetoka paka na ule na uzi, kunakuwa na kauzi. Wale wanaoitumia lupu wanafahamu. Wewe ambaye mke wako anatumia lupu unafahamu, unajua kila kitu. Na wale ambao hawajui hivyo vitu na wananitazama, kama ni mwanamke jua kuna vitu kama hivyo unaweza ukaja ukavipitia.
Na haigarantii kwamba unaweza ukapitia pito nililopitia, haigarantii kwamba unaweza kupata ujauzito na ukiwa nayo haigarantii. Kwa hiyo usije ukaogopa na kutetemeka na kusema oh, ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Hapana, hiyo ni safari ya mtu, kila mtu ana safari yake. Hiyo ilikuwa ni safari yangu. Kwa hiyo nilipoiona hivyo, hiyo ilikuwa ni siku ya 6 ya uzazi. Kumbuka tena nilikurudisha nyuma kidogo, hiyo ilikuwa ni siku ya 6. Nilivyoona hivyo, nikamwita yule aliyekuwa ananisaidia uzazi, nikamwambia kumbe kilichokuwa kinanitesa ni hiki hapa. Kilikuwa wapi? Kilikuwa kimejificha wapi? Basi yule naye akaniambia hapana, tusikubaliane tu na hivyo, tusikubaliane tu kwamba ndio hicho, huenda kilikatikiwa, kwa maana naye hajui kinakuwaga na shepu gani, hajui kikoje, labda yeye hajawahi kutumia, inawezekana yeye hajawahi kutumia vitu vya namna hiyo. Unajua kuna wengine ambao hawajatumia kabisa vitu vya namna hiyo na Mungu anawasaidia, na kuna wengine hivyo vitu vimewekwa na matabibu wapo wanavitumia. Kwa hiyo labda yeye alikuwa ajua, akaniambia bwana, labda kinakuwaga pembe 4 kwa sababu kile kinakuwa kama msalaba. Akaniambia labda kinakuwaga hii msalaba hizi si 1 2 1 2 3 4, labda inakuwaga kama nyota. Sasa kuna vingine labda vimekatikia, twende hospitali tukaulize. Nikaambia hapana, inakuwaga hivi hivi unavyoiona. Basi si tukaona Mungu amenitendea muujiza, nimepona. Nikaendelea na supu siku hiyo, maana ilikuwa ni mapema, sijapata supu bado. Nikapata hiyo supu. Kesho yake siku ya 7, ndugu mpendwa, maumivu niliyoyapata yalikuwa sasa ni roho inatoka, yalikuwa sasa ninaondoka na ninaacha mtoto pale. Na nikaangalia mtoto wangu nikasema, ai jamani, Mungu umenipa huyu mtoto, kwanza umenipa kwa muujiza. Tena muujiza huo tena mtoto mimi naondoka, mtoto nikiwa mzima hivi namwangalia mtoto hapo. Mungu tenda jambo, Mungu tenda jambo. Basi tukaondoka tukaenda hospitali na hiyo lupu yangu nimeiweka kwenye, nimeifunga vizuri. Tukafika hospitali nikawaeleza hali ilivyokuwa, na wenyewe sasa ndio ile sasa ndio kwa nimekuambia, ukimwangalia tu mtu unajua huyu mtu ni anemic. Na kweli waliponiangalia wakakuta sina damu, nimekuwa njano. Na mara moja nikaenda kwenye ultrasound kuangaliwa ni nini kimetendeka huko tumboni, walisahau nini, waliacha nini. Wakaenda kuangalia na nikawaambia, lakini kilichotoka ni hiki. Wakaniambia oh, kwenda kuangalia, wakapima wakapima, wakaniambia unajua hiki kitu hakikupaswa kuwa tumboni wakati mtoto ameshatoka, hakikuwa sehemu yake, kilikosa sehemu ya kwenda. Kwa hiyo popote kilipokuwa kinaenda kinakataliwa, na kinapokataliwa tayari kinakuwa kimeweka kimechoma hapo kilipokuwa, kimeweka asidi hapo kilipokuwa, kimeunguza. Kama kilikuwa kwenye utumbo wa chakula kimeunguza, kama kilikuwa kwenye sehemu ya njia ya uzazi kimechoma. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo vimetendeka kwenye mwili wako. Kwa hiyo unatakiwa upate dawa ambazo zitakwenda kukausha, zitakwenda kuponya vidonda. Umejaa vidonda kwenye tumbo la kizazi, zitaenda kukausha na kurudisha afya yako na nini. Kwa hiyo kutokea hapo nikaanza kumeza dawa zile walizokuwa wamenipa, nafikiri zilikuwa ni antibiotics, wakawa wamenipa hizo, na kutokea hapo nikawa nikatumia hizo dawa na walinichoma sindano, mbili mfululizo saa hiyo hiyo, wakanichoma sindano mbili, wakanipa hizo dawa. Basi wakaniambia hiki kitu ni kama kilivyo na unaona rangi yake imeisha. Kwa hiyo rangi yote ilikuwa inaishia kwenye tumbo la kizazi. Kwa hiyo hauna shida, utapona, nenda katumia hizi dawa. Nikachukua dawa, nikaondoka, nikaenda nyumbani, nikaendelea na uzazi, sikupata maumivu tena na sikupata shida yoyote tena. Baada ya kutumia zile dawa nikamaliza, niliendelea kula uzazi vizuri na safari ya mtoto wangu ikawa inaendelea vizuri, anakuwa vizuri. Alikuwa ni mtoto mzuri bwana. Huyo mtoto yeye, huyo mtoto katika kukua kwake, yani mtoto huyo huwezi kumsikia sauti yake akilia.
Ukimkosea ama ana njaa, halii kitu utakachokiona, utaona chozi moja limeshafika hapa, jicho moja tu chozi limeshafika hapa. Unamuuliza, oh, nini nickname Meshak? Nini Meshak jamani, kuna tatizo gani? Basi atakuangalia tu hivi. Ukienda kuchukua nani maziwa ama uji ukampa, atakunywa, ndo unajua alikuwa na njaa. Yaani hutamsikia. Amepita katika mapito mengi magumu mbalimbali. Oh, utaona tu yani huyo mtoto ananyamaza kimya, hata anaenda hospitali labda anataka kuchomwa sindano ama anafanyiwa nini, anahudumiwa nini, kimya, anashika meno na ni mtoto mdogo. Unajiuliza, madaktari na manesi walikuwa wanajiuliza nini, wewe mtoto wewe. Hata katika zile hatua mbalimbali za kukua kwake na kwenda kukamilishwa vizuri hospitali, nafikiri umenielewa. Unaambiwa, aliniambia yeye mwenyewe, nipeleke niende nikafanyiwe hivi, nipeleke, nipelekeni. Siku hiyo shule ilikuwa imefungwa, nipelekeni niende nikafanyiwe hivi. Na tukampeleka, tukafikiri labda mtoto atakuwa anaogopa ogopa, ni wale wengine unawakutaga wanakimbia hospitali nzima, wanafukuzwa hospitali nzima, wanakamatwa, wanakuja wanawekwa hapo. Yeye nimefika Meshak, nickname Meshak, mimi niko huyu hapa. Ameshasimama, ametangulia, ameingia kule ndani. Hakuna mtu alisikia kitu, hata zile sindano za ganzi. Hakuna mtu alisikia kilio, hakuna mtu alisikia nini. Mimi niko tu, oh, mtoto wangu jamani, sijui anaendeleaje huko. Unajua tena huko kwetu uingii, ufanyi nini. Ya, sasa nikashtukia tu mtoto anatoka huko tu, nakwambia ameshafungwa ile shuka yake, kanga yake, wamemfunga huku na huku. Anakuja ananiangalia, chozi moja ndo lililotoka, lakini no sauti. Huyo ndo mtoto ambaye nilimpata, Meshak ambaye nilimpata, na katika mapito yake mengi mbalimbali tumeona Mungu nguvu za Mungu juu yake. Tumeona Mungu akimtendea mambo makubwa, mambo makuu akimtendea, na tunaamini ni Meshaki kweli kweli. Tunaamini watu watasema Mungu wa Meshaki ni Mungu wa kuabudiwa. Hiyo ndo safari niliyokuwa nayo ya mtoto wetu wa tatu na muujiza ambao Mungu alitutendea. Jamani, unaonaje muujiza huo? Naamini na wewe una wa kwako, naamini unao kabisa. Kama unaweza kupata jinsi ya kuweza kutoa ushuhuda wako, toa. Kama utaweza kusubiri mimi nitakapokuja huko, utanitumia taarifa kwamba hata mimi na ushuhuda, huu ushuhuda nataka watu waujue. Kusudi la kutoa shuhuda za namna hii na miujiza ya namna hii ni kuwatia wengine moyo, wale wanaopita katika magumu. Wako watu wanapita kwenye magumu jamani, na watoto wetu. Wako watu ambao labda mtoto yuko ndani, mtoto ana shida. Nikwambie tu kwamba Mungu anakuona. Nikwambie tu kwamba muujiza wa Mungu uko mlangoni. Nikwambie tu kwamba endelea kuamini, usikate tamaa, endelea kuamini, Mungu yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mkuu, anatutendea makuu, anatutendea maajabu. Hiyo ndio safari yangu ya mtoto wetu wa tatu, Meshak. Ninaye Daniel, nikakueleza habari za Daniel. Makanwa ya mauti, makanwa ya simba yalifungwa. Daniel huyu wangu, makanwa ya mauti yalifungwa. Ninaye Shadrach, nikakwambia habari za Shadrach, jinsi ambavyo Mungu alimponya Shadrach. Sasa nimekuja Meshak na nimekueleza jinsi ambavyo Mungu alimuhifadhi Meshak salama kwenye tumbo la kizazi, ambapo tayari ilikuwa madawa yale yamemtoa, lakini Mungu kwa muujiza akamuhifadhi salama. Nimekwambia sasa imebaki nani? Imebaki Abednego, nickname Abednego, naye nitakuletea safari ya mtoto wetu wa mwisho Abednego nickname. Nitakuletea Yeye naye alipitaje? Alipita wapi? Kusudi langu ni kuonyesha kwamba Mungu hatuachi katika yale tunayoyapitia. Wewe unapitia nini mwenzangu? Ama wewe mwenzangu, watoto wako wamekuwa tu salama, lakini kuna kitu kingine kipo labda, na kama hakipo, mtukuze Mungu, endelea kuombea wale wanaopita katika magumu. Lakini tunachojua ni kimoja, kwamba miujiza ya Mungu ipo. Kufikia hapo, usikose kulike, kushare na kusubscribe chaneli yangu. Mungu akubariki. Nakupenda, ninawapenda familia, nyie ni familia yangu sasa hivi.